Akiwa katika eneo hilo mara tu baada ya kukagua baadhi ya nyumba zilizopata athari, Rais Dr. Shein amewaeleza wananchi hao kuwa serikali yao ipo na itachukua kila jitihada katika kuhakikisha inawapa msaada unaostahiki haraka iwezekanavyo.
Niwape pole wananchi, tuwaliwaze walioathirika na tuwape moyo wale ambao wana simanzi kutokana na tatizo hili. Na mimi na simanzi kubwa sana na majonzi makubwa. Mwezi wa 4 mwaka huu na mwezi wa 5 haukuwa mwezi mzuri kwetu. Ni mwezi wa matukio ya maafa, mvua kubwa na upepo mkubwa. Mvua zilizoanza kunyesha kuanzia tarehe 8 usiku hadi tarehe 9 hasa Pemba zimeleta maafa makubwa sana, sijapata kuyaona.
Amesisitiza kuwa hiyo yote ni shani yake Mwenyezi Mungu na matukio kama hayo si mara ya kwanza kutokea, na yanapotokea huwa hayana taarifa, ambapo amewahimiza wananchi kusaidiana, kustiriana na wale wote wenye uwezo wawasaidie wasio na uwezo, huku akieleza kuwa serikali kwa upande wake ina jukumu la msingi la kuwatendea mema wananchi wake. Dr. Shein amewataka wananchi kutolaumiana, kwani hakuna mtu aliyoyatenda, na kuwataka wananchi kutowabeza waliopatwa na athari hiyo, kwani janga hilo linaweza kumpata mtu yoyote na wakati wowote.
Tusilaumiane, tusidhani kuna mtu kalifanya hili au kuna mtu alikuwa na nia ya kufanya hili. Hapana, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na sio sote tulio hapa ni waja wa Mwenyezi Mungu na tunamcha Mwenyezi Mungu. Lazima tuamini hivyo, tusiwabeze, tusiwacheke yaliyowakuta. Yanaweza kumkuta mtu yoyote wakati wowote, siku yoyote, pahala popote.
Mapema wananchi walioathirika na upepo huo katika maeneo ya Pangawe na Makondeko wamemweleza Dr. Shein jinsi upepo huo mkali ulivyoanza.
Katoka nje hapa uwanjani nikasema radi inatoka wapi? Kuelekea huku nikakuta sasa ni mabati, sio radi. Yanagongana, yale ya huku yanatoka huku, ya huku yanakwenda huku. Sasa mtikisiko mkubwa, huwezi kuamini kama ni mabati, lakini kumbe alikuwa ni mabati mengi sana yaliyoko hewani, na mengine yalikuwa juu zaidi, huwezi kuyadhania kama mabati, ni kama videge tu, mpaka lianguke ndio unajua kama bati. Sasa kwa hivyo mimi nimekaa.
Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuwapongeza viongozi wa mkoa, wilaya, jimbo, manispaa na wengineo kwa hatua madhubuti walizozichukua katika kukabiliana na tukio hilo ambalo limeathiri nyumba za wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Shein amesisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaandaa utaratibu maalum wa kuhakikisha kila mwenye uwezo akiwa ndani na nje ya nchi anaweza kuchangia katika maafa yaliyosababishwa na mvua hizi za masika zinazoendelea, kwani serikali haiwezi kufanya mambo yote peke yake. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud pamoja na uongozi wa manispaa ya wilaya Magharibi B wamemweleza Dr. Shein hatua za awali zilizochukuliwa.
Na sisi baada ya kuona uzito ule wa jana wa nyumba 73, tulichokifanya kwanza kuhakikisha wananchi wote wameweza kupata mahali pa kujistiri. Hilo tunashukuru Mungu na tunawashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa eneo hili la Kinuni na eneo la Mwanakwerekwe. Walistiriana kila mmoja na mwenzake bila kujali tofauti walizonazo, na hakuna mtu ambaye alilala nje. Na tulitoa tangazo kwa ile jana, yoyote ambaye atakosa mahali pa kupata stara amuone sheha wa shehia yake.
Naye mbunge wa jimbo la Pangawe Shamsi Vuai Nahodha, kwa niaba ya wananchi wa jimbo hilo na majimbo ya jirani yaliyoathirika, wameeleza kufarijika kwao kwa ziara hiyo ya Dr. Shein ya kwenda kuwaona na kuwapa pole.
Kushukuru kwa moyo wako. Tunadhani kuja kwako kutatupa moyo, kunatupa imani, na kwa ujumla serikali imefanya kila linalowezekana.
Akitoa neno la shukurani kwa rais, mwakilishi wa jimbo la Pangawe ambaye pia ni naibu waziri Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Hamis Juma Maalim, amesema kuwa ujio wa viongozi wa serikali akiwemo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein umewapa faraja kubwa wananchi wa maeneo hayo ambao wameathirika na upepo huo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.